Unajua Muhivwa, mimi sina wakati wa kunyanyuana na wewe, na unajua hilo nilikuambia tangu zamani kwa sababu ya heshima ambayo ninakuheshimu. Lakini wakati unaingilia mambo yasiyokuhusu, ndio wakati inanifanya niweze kukujibu. Ingawaje mimi mwenyewe binafsi huwa sitamani niwe najibizana na wewe kwenye mitandao, kwa sababu ninakuheshimu kwa umri wako, ninakuheshimu kwa upendo mdogo, kwa urafiki mdogo ambao tuliwahi kuwa nao mimi na wewe. Ndio maana unaona wakati na kujibu huwa najaribu sana kujishikilia. Kwa Kiarabu tunasema tamsuka alfarma kalinafsak, ndiyo tunasema kwa Kiarabu. Kwa hivyo lakini sitafurahia kabisa wakati unaendelea kutoa propaganda za kukingia wauaji, wavamizi ambao wanaendelea kutuuia watu. Huo uongo hautashika na hiyo propaganda yako Muhivwa haitatusaidia kitu. Kila mara huwa unatoa mifano ya jinsi Wanyamulenge wanaonewa, na mpaka umefika kutoa mfano kwamba leo mimi siwezi kukanyaga Luvungi, siwezi kupita ndani ya hiyo plane. Lakini ukumbuke ya kwamba niliwahi kuishi ndani ya hiyo plane kabla wewe na hao Wanyarwanda wenu hamujaleta vurugu hapo ndani ya plane. Wanyamulenge walikuwa wanaishi Goma, wanaishi Bukavu kabla ya Wanyarwanda kuleta vurugu. Lakini siku mlipoanza kupanga tena jinsi mtavuruga usalama wa nchi yetu, ndiyo siku tena mliingiza kisu ndani ya nchi, ndiyo siku mliingiza mkuki ndani ya nchi. Watu wanauawa kila sehemu kwa sababu ya vita vyenu ambavyo mnavileta kila wakati. Kama hamleti wakati, kama hamleti vita, kuna amani. Lakini ninyi kwa sababu mna roho mbaya, mna chuki, sijui naweza nikasema kama nitoe mfano gani wa kuweza kueleza jinsi mlivyo ili walimwengu waweze kuwafahamu na kuwaelewa. Hapa sasa ndo sielewi. Tangu Wanyarwanda wavamie Kongo mpaka leo kumekusha kufa mamilioni na mamilioni ya Wakongomani, mauaji ya kimbali kila sehemu. Inamaanisha hawa hawa Wanyarwanda na ninyi vibaraka vyao, ninyi Muhivwa, msingeleta hizi vurugu nchini Kongo kama haya mamilioni ya Wakongomani hayangekufa. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, vurugu ambazo mnaendelea kuzisababisha kwa kusema kwamba mnapigania Wanyamulenge. Kwa sasa wewe sasa katika propaganda zako unaonyesha ya kwamba wewe ndo unatetea Wanyamulenge, wewe ndo unapenda Wanyamulenge, halafu mimi Ngarura Patrick Wanyamulenge siwapende, ninawauzisha, ninatangaza kwamba kuna amani, ninatangaza hivi. Ukumbuke Muhivwa, mimi na wewe tulikosana mwaka 2018. Tulikosana nikikwambia kwamba ninajua kwamba wewe unaunga Red Tabara mkono. Red Tabara nyingi kupita ndani ya hiyo plane kuvuka kupanda kule juu, Muhivwa unajua habari na uliungana nao kwa kuweza kuwavusha. Wakati nilisema hivyo nilitukanwa na Wanyamulenge kabla wewe haujatomboka ili tuwashe moto mimi na wewe. Wanyamulenge wakasema ya kwamba Muhivwa ni mtu wao, anawasaidia na ni mtu wa Twirwaneho sana. Nikasema ndiyo, iwe ni Twirwaneho iwe ni Muhivwa, wote mnaunga mkono serikali ya Rwanda, na ndio sababu mmeleta Red Tabara huku zivuruge usalama kwa kuonyesha walimwengu ya kwamba Wanyamulenge wako ndani ya hatari, ili muendelee kuleta marebellions zenu za kuvuruga usalama wa nchi kupitia jina la Wanyamulenge, kupitia mateso ya Wanyamulenge. Na kitu ambacho nilikwambia ule wakati ndio kitu ambacho kinafanyika leo. Kwa sababu ya kuamsha emotions za Wanyamulenge, mnawauia watu, mnawauia watoto, mnawatia ndani ya mateso, mnawatia ndani ya hatari. Halafu mnakamata zile hatari ambazo mumewahatarishia ndani, na mnawaonyesha ya kwamba ninyi mnawapigania. Muhivwa unaweza kusema kwamba unasemea Wanyamulenge, na wakati ulikuwa kwenye mikutano ya kuweza kutafuta jinsi gani watangamizwa kwa kuwatumia Red Tabara. Hizo maimai zote zilikuwa zinawaua Wanyamulenge, zote hauziungi mkono.
Mapicha zako ukiwa na Karoti kabla ya kuanzisha hizi operation za kuvusha Red Tabara tuko nazo. Mazungumzo ambayo ulifanya nayo na Naluvumbu na Karoti yote yapo. Hao wote ni wafanyakazi wenu, mko pamoja nao ndani ya hizo vurugu zenu, ndani ya huo usaliti wenu wa kusaliti nchi yenu. Juzi juzi hapo wakati mliingia kampeni nilikuuliza, nikakuuliza eske Muhivwa unaingia ndani ya kampeni ya kusema kwamba wakufanye deputy. Unaamini ya kwamba kweli watu wa kwenu watakuchagua na makosa ambayo uliwafanyia ndani ya RCD? Unaamini ya kwamba watakuchagua? Uliniambiaje? Uliniambia kwamba unapima na utapita kwa sababu umefanya mengi. Nikakwambia hayo mengi unafanya ni kama kumwaga maji juu ya mgongo wa bata. Hawatakusikia kwa sababu mlifanya makosa ndani ya RCD. Iwe wewe Muhivwa na Wanyamulenge ambao walifanya ndani ya RCD, walifanya makosa mengi sana, na sisi tulitoka tuliwapinga. Na sisi sote tulifanya ndani ya RCD wakati ilianza. Tulijikuta tumeingia ndani ya kitu ambacho hatujue mwanzo na mwisho. Lakini tukapinga RCD mpaka leo tungali tunaipinga. Wale ambao walileta RCD, wale ambao walileta AFDL, wale ambao walileta vita vya 2000 mwaka 2002, wale ambao walileta vita vya 2004, wale ambao walileta M23 walileta CNDP, wakaleta M23 ya kwanza, wakatupandishia Red Tabara, wakaleta M23 ya pili, kwa sasa wamo ndani ya AFC. Tuliwapinga kuanzia mwanzo mpaka leo mwisho. Tungali tunawapinga. Wanyamulenge wako wanauawa Goma, Wakongomani wengine wako wanauawa Goma, kila siku maiti na mamaiti, kila siku maiti na mamaiti. Wanauawa na nani? Wanauawa na AFC, wanauawa na M23, wanauawa na wanajeshi wa Rwanda ambao wamevuka kuja kukalia kimabavu ardhi ya Kongo. Kwa kuwa Wakongomani kimabavu, kwa sababu wana nguvu. Kwa sababu wana nguvu ndio wanakalia ardhi za Wakongomani kimabavu kwa kuwaua. Alafu sisi tukisema hivyo mnasema kwamba tumepewa pesa. Ni pesa gani unadhani kwamba tumepewa Muhivwa ili tuseme haya maneno? Nani ambaye ananipa hizo pesa? Uliwahi kuongea na Tshisekedi akakwambia kwamba ananijua? Ni nani kati ya wafanyakazi wa serikali ambaye aliwahi kukuambia kwamba ananijua na ananipa pesa? Sina budi kupewa, sina haja ya kupewa pesa, sina haja ya kupewa pesa ili nisemee Kongo. Mimi ni Mkongomani. Haijalishi wewe Muhivwa na makundi yenu na vibaraka vyenu, mnaniita Mnyarwanda, mnaniita mgeni, mnanibagua. Mimi ninajua mimi ni Mkongomani, nilizaliwa Kongo, baba yangu alizaliwa Kongo, babu yangu alizaliwa Kongo na babu yake alizaliwa Kongo. Ingawaje wakati huo Kongo ilikuwa haijaitwa Kongo. Kongo kuitwa Kongo tulikuwemo na tunaendelea kuishi na tutaishi mpaka mwisho wa nyakati. Na ujue kwamba hizo propaganda zenu Muhivwa hazitafanya kitu. Muko mnaua watu. Bukavu mnamaliza watu. Sehemu zote ambazo M23 inashikilia zote watu wanakufa kila siku. Leo mmeingilia nyumba ya Wanyamulenge, mmechinja watu watatu, mmepiga masasi. Alafu wanakamata mavideo za watu ambao walikufa huko misituni, wanazileta na kusema ya kwamba hawa ndio waliua Wanyamulenge. Hizo propaganda tunazijua. Ndani ya AFDL Muhivwa, wacha nikwambie, ndani ya AFDL tulikuwa tunapigana mstari moja na hawa hawa Wanyarwanda. Kokote ambako tunashika, wao wanarudi nyuma, wanakamata vijana wa Kifuliru na vijana wa Kibembe, wanawapa bunduki kwa kuambia kwamba watupige masasi sisi. Tulipigana na Maimai huku tukijua kwamba tunasaidiwa na Wanyarwanda. Kumbe hawa Wanyarwanda ndio walikuwa wanatengeneza hizi Maimai za kutupiga nyuma, na huku wao ndio wametengeneza hii chuki yetu ya kutuchonganisha sisi na majirani wetu. Kabla hawa Wanyarwanda hawajaingiza hizi vurugu zao, tulikuwa tuna amani. Vurugu za kwanza aliyezileta ni nani? Ni Mnyarwanda Mtusi. Mwaka 1964 wakati walianzisha vita vya Mulele. Na ukumbuke ya kwamba nyuma ya vita vya Mulele, ukumbuke ya kwamba iwe ni wakati wa Muko, iwe ni wakati wa nani? Wa farume. Hawa hawa watu waliendelea kutuchonganisha. Lakini hivyo vita, uulize Nyamugira, watu wa kwao na Nyamugira, wakwambie jinsi gani mambo yalipatikana kati ya Wanyamulenge na hawa hawa Watusi wa Kinyarwanda wakiwa wanaongoza naye mfalme Rudahigwa wa kwao, na jinsi mambo yaliendelea kufikia muda ndi. Hivyo vita vya Mulele uulize vilianza namna gani? Wewe ni mtu mkubwa lakini unakalia propaganda. Kuliko kusemea Wakongomani na kusaidia Wakongomani, unakalia propaganda za kuuisha Wakongomani. Muhivwa, unafaulu nini wakati Wakongomani wanakufa? Unafaulu nini wakati nchi yenu inaendelea kuyumbayumba usalama na kati wewe unaunga mkono wanayoumbisha usalama?
Sisi tumepinga tukasema ya kwamba Kongo iseme tuko Wakongomani, tutapinga tu. Iseme hatuko Wakongomani, tutapinga tu. Kwa sababu sisi tunajijua. Sio lazima mtu kama Muhivwa ama mwingine, Bitakwira ama mwingine akuja ashuhudia aseme ya kwamba mimi ni Mkongomani au sio Mkongomani, ili na mimi mwenyewe nijielewe mimi ni nani, kwa sababu mimi sitaki kujua ukongomani wangu kupitia maoni yako Muhivwa. Sitaki. Muache vurugu zenu. Wanyarwanda warudishe wanajeshi wao Rwanda, waheshimu mipaka. Tunajua kwamba wanatushinda nguvu ndiyo, wanatushinda kila kitu ndiyo, lakini kwa kutushinda nguvu zao wasikuja kutumia hayo mabavu yao kwa kuweza kutukalia. Hapana, watuheshimu kama vile sisi tunawaheshimu. Kama wanataka kufanya biashara, milango iko wazi, waje wafanye biashara, lakini mambo ya kusema wapore na juu ya kupora waue Wakongomani, hiyo kumwaga damu ya watu ndo hatutaki. Sisi tunatetea haki za binadamu na tunasema ukweli. Wanaoua watu ni M23 wa Muhivwa, acha kufanya propaganda na kudanganya. Wanaoua watu ni M23 na vibaraka vyao. Minembwe walimaliza watu, hiyo hiyo Twirwaneho unashinda unasemea. Walimaliza watu wakiwapiga masasi ndani ya nyumba. Watu walipinga katakata wakisema ya kwamba kama ni kurudisha Wanyarwanda hapa, sisi hatutakubali. Hao wote walipigwa masasi wakauawa. Leo tuko tunaongea Minembwe inajaa wanajeshi wa Rwanda. Mbona Muhivwa hausemi kitu? Red Tabara ambazo zote mlikuwa mnaunga mkono kwamba zifukuze Wanyamulenge ili muweze kupata kitu ambacho mtakuwa mnatumikisha kama vile bomu ya kupiga Wakongomani, kusema ya kwamba ninyi ni Wanyamulenge mnataka kurejea kwenu. Hiyo yote mipango iliharibika. Baada ya kuharibika kwa mipango hiyo, sasa na Red Tabara na Maimai na Twirwaneho na AFC na M23 na RDF na nani, ninyi nyote mnajiunga, mnakuwa kitu kimoja, mnasema kwamba mipango yenu ni kuiangusha serikali, mnataka kuleta utawala mwema. Utawala gani? Kongo yote ilikuwa hii miaka yote, mbona haukulaumu? Wakati wa Kabila hatukukuona ukilaumu, hatukukuona ukisema kitu. Kila wakati tu ni kusemea Wanyarwanda, ni kuwakingia, ni kuwasemea, ni. Hii haya yote hayasaidia Wakongomani. Kitu ambacho tunataka ni amani, amani ya kudumu. Kama leo Mnyamulenge hakanyage Kavimvira kama vile unasema Sange, Nyangezi, Mutarule, Bwegera, ni kwa sababu ya hizi vurugu za Wanyarwanda. Lakini kama hawa Wanyarwanda hawavurugi usalama Kongo, Mnyamulenge anaishi kila nafasi, Mfuliro anaenda kila nafasi, mtu anatembea wazi. Sasa kama unajua ya kwamba Wanyarwanda, Wanyamulenge hawawezi kukanyaga Uvira, Wanyamulenge hawawezi kukanyaga Kavimvira. Sasa wewe Muhivwa, shuka toka Bukavu fika Uvira kama uko mwanaume. Fika Uvira kama uko mwanaume. Kama uko mwanaume Muhivwa, panda ndege ukuje Kinshasa. Mimi niko Kinshasa. Kama uko mwanaume, kama unajua kwamba wewe ni Mkongomani, mimi ni Mnyarwanda, wewe ni Mkongomani, panda ndege kuja Kinshasa kama uko mwanaume. Kama uko Mkongomani wa kweli, fika Bukavu, fika Kinshasa. Fika Uvira. Uvira ni karibu sana, unaweza ukapanda hata moto. Teremuka ufike Uvira Muhivwa. Hiyo plane ambayo unasema kwamba mimi Mnyamulenge siwezi kuipitia, sasa wewe Muhivwa ipitie, sasa ufike Uvira tuone kama utafika. Muache vurugu za kuwa Wakongomani. Kama vile unasema siwezi kufika hapo plane, na wewe hauwezi kufika, kwa sababu ninyi ndio mmeifanya nisifike na nyinyi ndio mmefanya na wewe usifike. Kama hamwachani na hawa wavamizi, hawa ambao wanaua Wakongomani, hatutapata amani. Na Kinshasa itatushinda, tutakimbia. Lubumbashi tutakimbia, Kongo nzima tutakimbia, kwa sababu mumeondoa amani. Tutaishi namna gani ndani ya nchi ambayo mumeondoa amani? Hatutaishi, haitawezekana. Itawezekana namna gani? Haitawezekana. Kuti kwengu alezangalamba mundalo ijure mtego stangaramba stangana yololoka. Muache hivi vita, muache hii mipango, muache hii mitego ambayo mnaendelea kutega watu. Kama mnataka tupate amani, muache kukimbia nyuma ya wavamizi na wauaji na waporaji wa mali yetu asili. Ngarwa Patrick.